Eh bana, karibu tena Ndoto Marekani TV pamoja na Hussein Kubwa. Kama kawaida tunakuletea stori na mambo yanayopitikana hapa Marekani. Leo nakuja nikuambie jinsi ya kuapply passport za Kongo zile. Ushaelewa bana, kuna aina nyingi za kuapply passport za Kongo na aina ambazo watu wanatumia hapa Marekani kwenda kuapply ni aina ya kwenda pale Washington DC kwa sababu ndiko wanakopatikana hao mabalozi wa Kongo pale. Unaenda una apply. Wakati mwingine ukiwa unajua kutumikisha online hapo unaweza uka-apply passport ya Kongo, lakini ili uapply passport ya Kongo nafikiri unachohitaji, unahitaji ukae hapa Marekani, utoke kwenye yale mavitambulisho ya mwanzo mwanzo yale kama employment card, kama social security card, uwe na green card ambayo mtu anapewa ndani ya miaka 10 hapa Marekani. Maanake unapewa nani hiyo kadi ambayo wanaita green card inakuruhusu ukae Marekani muda wa miaka 10. Ndivyo navyosemaga. Yaani hiyo inakuwa sometimes sawa sana passport ya Marekani nayo, na ukiapply leo nakupa miaka 10, miaka 11, wengine wanapewa sometime miaka 9 nafikiri, lakini mimi ninavyojua kabisa, sijui hesabu, ninavyojua unapewa miaka 10 ili iki-expire tena uri-apply tena. Lakini wale ambao mnaotafuta passport za Kongo, nafikiri njia ya kuapply passport za Kongo ni kuapply online na wale watu ambao wanaojua, na au wewe upande ndege, kwa sababu zinapatikana Washington DC. Yaani Washington DC ndipo walipo mabalozi wa Kongo. Kwa hiyo huwezi ukapata kitambulisho cha pasipoti ya Kongo bila kwenda huko Washington. Kama unataka kwenda Afrika bila shida, na wewe unataka ubaki kuwa Mkongomani usiwe Marekani, nafikiri njia ya kwenda pale Washington DC itakuwa njia rahisi. Pale utatafuta address zao, wanazo pale chini, unaweza ukagoogle tu ukapata information zao pale, ukawapigia simu ukaweka appointment, au ukaenda mwenyewe pale ukaingia ofisini ukatafuta utaratibu. Kuna watu wameshaenda pale wamepata kadi zao, kuna watu wameapply online walisubiri zikakuja. Sasa wewe kama unataka upate pasipoti ya Kongo, badala ya kusubiri miaka 5 hapa Marekani wa apply citizenship hapa Marekani, kwa sababu citizenship inahitaji wewe uwe na miaka 5 hapa Marekani ndio unaweza ukawa eligible ku apply green card, nani citizenship ambayo itakuruhusu wewe apply passport ya Kimarekani, ambapo hiyo hainaga shida, unaweza ukatembea nayo sehemu zote zile za dunia, Afrika, wapi, ni wewe tu. Nafikiri kama wewe ni Mkongomani na unatafuta njia ya ku apply passport ya Kongo kama kawaida, nafikiri njia yako ni kwenda pale Washington DC. Pale utapata info ambazo zipo na utapata hiyo passport ya Kongo badala ya kusubiri, lakini inahitaji usubiri ili hiyo passport ikufikie, yani passport ya Kongo ikuruhusu wewe unaweza kaenda Afrika hata nchi nyingine unayotaka, kuhusiana na kulingana na vigezo vyao pale utavifata, lakini utaipata. Asante sana kwa kusikiliza channel hii. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa ndani ya Ndoto Marekani TV. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikufikie popote ulipo. Asante sana ndugu.